Nadhani kesho itafunika kuliko kesho kutwa. Au kama kesho kutwa kwa
Kesho kutwa nitumie fursa hii kwanza, tarehe 27. Tarehe 27 ni siku ya kupiga kura kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji na msemaji wa taasisi kubwa zaidi Tanzania, Young Africans Sports Club, nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga, hususan vijana wenzangu ambao tumekuwa na tabia ya kutokupiga kura. Kesho Young Z wote tuje Benjamin Mkapa tu enjoy. Baada ya hapo vijana wote tarehe 27 twende tukapige kura. Tunapochagua viongozi wa serikali za mitaa ndio tunachagua maendeleo ya taifa letu kuanzia ngazi za chini. Kwa hiyo tafadhali asiende kuzurura mtu tarehe 27. Tubakie majumbani tupige kura, tuchague viongozi wa serikali za mitaa.
Piga kura si asubuhi.
Saa 10 kuna jambo hapa.
Tusubiri kila kitu mpaka matokeo, usizurure. Mtaa wako ndio mtaa ambao unaelezea maendeleo yako. Kwa hiyo wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, unavyopiga kura, rudi nyumbani, subiri matokeo ili ujue kura yako imemchagua kiongozi gani. Kesho ndio kuna football Benjamin Mkapa, ndio kuna tukio la mpira. Kesho kutwa kalenda, hata mama akasema kesho kutwa mapumziko, watu wapige kura. Wewe naye unataka kuhamisha ajenda. Mama mwenye taifa hili kasema kabisa kesho kutwa tarehe 27 ni siku ya kupiga kura. Watu wamezuiwa kwenda kutafuta riziki, yani hela ya kula, wasiende wapige kura. Wewe unasema waende wapi?
Kwa Mkapa saa 10.
Watu wanatakiwa waje uwanjani kesho. Kama mtu ana hamu na mpira ni kesho. Kesho kutwa ni voting.
Ali,
Vote. Vote. Tupige kura kuchagua viongozi kaza mtaa. Wewe upigaji kura wewe unaonekana.
mambo vipi?
Safi kabisa, karibu.
Bwana, mimi nina swali. Kesho ni Dube Day.
Yes.
Ukiachana kwamba ni mchezo mkubwa kwa upande wa Yanga ni Dube Day. Siku maalum kwa Prince Mpumelelo pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Ipi sababu ya msingi mkamchagua Dube? Maana tunaamini Maxi Day, Aziz Ki Day zote zilikuwa na sababu maalum ambazo walikuwa katika kiwango bora.
Yeah.
Dube hajawa na msimu mzuri tangia kuanza kwa ligi, especially katika michezo ya ligi kuu, lakini mmeamua kumpa hiyo siku. Nini mlikiangalia na pengine sasa hivi Dube anawaza nini kuelekea katika mchezo huu?
Safi sana. Swali zuri umeuliza. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans kwanza waniwie radhi. Nilifanya kosa kubwa sana na wachezaji waliniambia ulivyoamua kusitisha kuita majina ya mechi zetu za kimataifa haukutushirikisha. Ulitushirikisha kwenye kuanzisha, kwenye kusitisha kihelele chako mwenyewe ukaenda ukasitisha. Tafadhali sana tunaomba hizi siku ziendelee mpaka tumalizike wote. Ndio ujumbe ambao wamenigia wachezaji. Kwa hiyo mimi ni mtu muungwana, nikakubali kosa mbele yao, nikawaambia sasa tunaanzia wapi? Ndio wakaniambia sasa tuanzie kwa kumkaribisha Prince Dube Jangwani. Na tukamfuata Prince Dube, tukamwambia Prince Dube, kesho tunataka tukabidhi mechi ya Al Hilal Omdurman. Akaniambia tufanye kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa wachezaji. Akaniambia ndio hivyo hivyo. Akasema sawa, hakuna shida yoyote. Mimi naomba nikazungumze na wachezaji wenzangu kwanza, nikawaombe na wao ridhaa yao kwa ajili ya hiyo siku. Dube akaenda akazungumza nao na wachezaji wakampa ushirikiano, wakamwambia tutahakikisha tunapambana, Dube Day inakuwa na furaha. Kwa hiyo sababu pekee iliyofanya tuchague Dube Day ni wachezaji wenyewe. Waliamua mechi hizi ziendelee kuwa na majina mpaka hapo watamalizika wote. La pili, wao ndo wakapendekeza twende na Prince Dube. Sasa baada ya pale ndo nikaibuka mimi kwamba tukishachagua Dube tunaweka nini? Ndo nikawaambia hii Dube Day sasa tunakwenda kufungua milango yote iliyofungwa. Sasa hapo inahitaji uwe na D hizo mbili. Kama ukulipiwa ada sio kosa langu. Idi hizi kwamba milango itafanyaje? Itafunguka iliyofungwa. Kuna milango inafanyaje?
Imefungwa.
Inafanyaje kesho?
Funguliwa.
Inshallah.
Milango ya Dube au?
Tulia.
Umesikia mgeni rasmi wa Jumatatu.
Huyu bwana sio vipi rafiki yangu. Ukienda kuzurura huko mitaani usikusanye habari ukaletea mimi. Yaani huyu anaenda kuzurura, alafu anakusanya taarifa anaenda kuletea mimi maswali mengine ya taarifa zake za mtaani. Mimi ni msemaji mkubwa shehe, taarifa za kutookota huko usiniletee.
Ni swala la kiuzalendo kwa sababu kuna mechi mbili hapa.
Za uzalendo? Mgeni
Nimezungumza hapa. Kesho kuna mechi, kuna uzalendo mkubwa kama huo kuhusia watu kuja kwenye mechi uwanjani.
Hakuna.
Kesho kuna mechi, watu Tanzania waje kufuata mechi.
Kesho kutwa pia ipo.
Kuna kupiga kura. Kuna uzalendo mkubwa kama huo.
Uzalendo ni
Maendeleo ya nchi hii, mimi kuhamasisha watu kupiga kura ni jambo baya?
hapana.
Sasa nyinyi mnataka nini?
Saa 10
Si uzalendo kuwatakia heri wenzako.
Basi fanyeni nyinyi. Haya basi kama ni uzalendo, haya wewe mwandishi anza, he?
Fanya uzalendo.
Watakie heri sasa wenzako kwenye mechi inayofuata.
Nawatakia heri wa Tanzania kwenye mchezo wa kesho na zoezi la kupiga kura tarehe 27. End of the story.
Saa 10 kamili.